على آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله في سر والعلن، فهي أعظم الغايات، وبها تزكو الأعمال والطاعات. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، فإن عنوان خطبتنا اليوم سنقف مع الخوف من الله. يقول الله تبارك وتعالى: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزلة. ألا إن سلعة الله غاية، ألا إن سلعة الله الجنة. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, baada ya utangulizi wa usia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada za rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nimependelea katika aljumaa yetu ya leo nizungumzie jambo ambalo ni msingi wa makhutaba ili mafanikio yao katika yale ambayo hupaza sauti kuyakemea yaweze kutimia na yaweze kuleta natija. Kwanza ni lazima kuandaliwa wale ambao wanapewa hutuba hizo, wanapewa da'wa hizo katika msingi wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, i'lamu annahu man tala'at hayatul ba'd bil ma'asi wa asbaha yujahiru bidhanbi wa ya'kulu al-harama ka'annahu halalun wa yadhlimu al-akharin wa yaqtulu al-akharin wa ya'tadi ala a'rad al-akharin wa amwalihim wa yaqta'u al-arhama wa yashhadu az-zura wa yakdhibu wa yaf'alu umuran yughdibu 'allama al-ghuyub. Ma waqa'a man waqa'a fima sami'tum illa lamma qalla al-khawfu min Allah azza wa jalla. Matatizo yote, maasi yote ambayo watu wanafanya kwa siri mpaka wakaamua kuyadhihirisha. Mtu akaamua kufanya dhambi mpaka kachoka na dhambi hii, kaamia kwenye dhambi nyingine. Mtu anakula halal haramu na wala hajali kama ni haramu. Mtu anadhulumu mwingine na wala hajali kwamba anamdhulumu mwenzie, anamuua mwenzie wala hajali.
Anakula mali za wenzie wala hajali, anazini wala hajali, anakata undugu wala hajali, anashuhudia ushahidi wa uongo kwa manufaa ya kwake mwenyewe wala hajali, anakata udugu wala hajali, anaongopa juu ya Allah wala hajali, anamshirikisha Allah wala hajali, anafanya kila aina ya kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala wala hajali. Nini sababu ya kuyafanya haya? Haya yanafanyika pale mtu anapokosa kujengewa msingi wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaizungumzia mada hii katika nyakati na zama ambazo nyoyo zimekufa. Hakuna mwenye hofu ya Allah ila wachache. Na haya yakifikia hapo, hata ule ulinzi wa Allah aliyouweka wa kumwogopa unakosekana. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim anasema, kala Abu Hafsin, innamal khawfu al-khawfu. Imam Abu Hafs anasema al-khawfu sautullahi, hofu ni kiboko cha Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqawimu bihi ash-sharidina an babihi, Mwenyezi Mungu huwaeka sawa na kuwarekebisha watu wale wenye kutoka katika mlango wake kwa kutumia hofu, kiboko cha hofu. Al-khawfu sirajun fi qalbi al-mu'mini yubsaru ma fihi min al-khairi wash-sharri. Hofu ikitengenezwa katika moyo wa mtu, yanaonwa yale yaliyomo katika nyoyo zake miongoni mwa mambo ya kheri na shari. Wa kullu ahadin idha khiftahu harabta minhu illa Allah, na kila mtu utakapomuogopa utakimbia isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaka in khiftahu harabta ilayhi, ukimuogopa Allah subhanahu wa ta'ala utayakimbia yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, na utayaelekea yale ambayo ameruhusu Allah subhanahu wa ta'ala na kuamrisha yafanywe. Alkhaifu haribun min Allahi ila Allahi, mwenye hofu ya Allah anakimbia makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaelekea katika maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama moyo utakuwa haujajengewa msingi wa kuwa na hofu, anasema Abu Sulaiman, ma faraka alqalbu ma faraka alkhawfu qalban illa khariba, moyo wowote ukiepukana na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo huo unaharibika. Ayuha nnas, lamma qalla alkhawfu fi alqalbi adlamat wa qasat fahiya watahajjarat fahiya kalhijarat au ashaddu qaswa. Pale moyo unapokosa hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, moyo unakuwa mweusi na unakuwa ni mgumu kuliko jiwe. Wahinaha tusbihu quluban la tuharrikuha mau'idha, la tuharrikuha almau'idha wala tanfauha dhikra illa ma rahima rabbi. Moyo ukishakuwa na hali hii hautanufaishwa na mawaidha. Kusimama na kukemea ushoga kwenye nafsi ambayo haijajengewa msingi wa kumwogopa Allah, kusimama kukemea zinaa katika nafsi ambayo haijajengewa hofu ya Allah, kusimama kukemea ulawiti katika nafsi ambazo hazina hofu ya Allah, kukemea riba katika nafsi ambazo hazina hofu ya Allah, kukemea Ni sawasawa na kutwanga maji ndani ya kinu. Ayuha alkhutaba, enyi makhutaba ambao mmesomea usulubu dawa, ipo haja ya kujiuliza wapi tunafeli. Leo wanaolinganiwa na wanaowalingania wenzao wote hawana hofu ya Allah. Shekhe anaweza kuwa jambazi hajali, imamu anaweza kuwa jambazi hajali, mwalimu wa madarasa anaweza kuwa jambazi hajali, maamuma ni majambazi hawajali, wote hawana hofu za Allah. Mpaka saa ingine najiuliza, kwa nini hawa watu ambao wanapita misikitini wakatoka siku 3, siku 40, ambao kwa itikadi ya wasomi wengi hawakubaliani nao, wanaweza kumchukua mtu akatoka naye siku 40, akirudi kabadilika, ana hofu ya Allah. Lakini we dai una diploma, una master, una degree, miaka mingapi umelingania, umewabadilisha wangapi? Hawa wanaotembea misikitini tukawaona wamekosa kazi, lakini wanatoka na mtu siku 40 asiyejua chochote, kwa itikadi zetu kwamba wao hawajasoma, lakini wakitoka na mtu anabadilika. Wewe uliosoma unalingania, watu hawabadiliki. Elimu yako imekusaidia nini? Sio kila kitu naweza kukipata kwa aliyesoma. Bwana mmoja shekhe aliulizwa, hivi idadi ya nyota ni ngapi? Swali lilikuwa ni zito kwa shekhe. Jahili mmoja akamwambia hilo swali naweza kulijibu. Akamwambia hebu vua kofia yako wewe uliouliza hilo swali. Bwana akafua kofia, akamuuliza nywele zako ni ngapi? Idadi ya nywele zako ni ngapi kwenye kichwa chako? Akasema sijui. Akamwambia hilo ndio jibu la nyota pia. Lakini shekhe alikwama, akazinduliwa. Ikiwa kuna haja basi hawa tunaosema hawajasoma tutoke nao na sisi tujifunze kitu gani wanajitumia huko huko ndani, tutawasomesha nao ili tuwe na sisi na natija ya kuweza kuwajenga watu katika misingi ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-khawfu min Allahi shajaratun tayyiba, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mti mzuri. Idha nabata asluha fil qalbi, itakapooteshwa asili yake vizuri katika moyo, imtaddat furuha ila aljawarihi, itatambaa mizizi yake katika viungo vyote. Wakati huo ikifanya hivyo, macho yako hayawezi kuangalia vilivyoharamishwa na kukatazwa na Allah. Macho yatakwambia ittaqillah, inni akhafu Allah, usiangalie hichi, Allah amekataza. Mkono wako unapotaka kunyooka kutia saini ya magumashi mtu adhulumiwe, utakwambia inni akhafu Allah, kwa sababu ndani yake tayari kuna mbegu iliyooteshwa ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mguu wako utakapotoka kwenda kumdhulumu mtu, kwenda kumjeruhi mtu, kwenda kufanya machafu na mke wa mtu na mume wa mtu, utakwambia inni akhafu Allah, utakuzuia, hautaenda. Lakini hofu ikikosekana katika nafsi, mtu anaweza kufanya lolote kwa wakati wowote. Anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote. Na wewe dai unasema kila siku nalingania, lakini watu hawanielewi. Kumbe ulishindwa, ulisahau kwamba unajenga tofali sehemu ambayo hakuna msingi madhubuti. Ili natija iweze kupatikana kwa madai, kikubwa ni kutengeneza hofu za Allah ndani ya nyoyo za wale walinganiaji, na yule mlinganiaji vile vile ajitengeneze vizuri. Leo hamdhulumu mtu mwenzie, akatoka mtu nyumbani kwake akaenda kwa mwenzie kumfitinisha kazini akose kazi, ila ni kwa sababu ana hofu ya Allah.
Una wadhifa wewe, una cheo cha aina yoyote, kwa sababu umeshika hatamu, unawadhulumu watu, unawafanyia watu mambo yasiyofaa, mabosi, matajiri. Kwa ajili ya nafasi yako unaweza kumnyang'anya mtu mke wake na ukamdhulumu. Anakuja mke wa mtu ofisini kuomba kazi, unashika makochi yake, yana kuhusu nini wewe? Umekosa hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamwacha mke wako mzuri nyumbani, anajua mume wangu kaenda kazini. Ukirudi nyumbani umechoka, umechoshwa na madangulo. Hauna hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke anatoka nyumbani, kamwacha mume wake, anasema mke wangu kaenda kutafuta maisha, tusaidiane. Kumbe ni chakula ya bosi kazini. Na udhaifu tuliokuwa nao, mtu ukiwa na cheo unaona unaweza kufanya lolote tu, nani atakwambia chochote? Fattaqu yawman turja'una ila Allahi, fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha mtatekelezewa kwa ukamilifu yale yote mliyoyatenda na wala hamtadhulumiwa. Kuna kisa cha bwana mmoja ambaye alifanya israfu sana katika maasi. Alipokaribia kufa mtu huyu akaona, mimi sina njia yoyote ya kuweza kukutana na Allah, ni lazima niandae mazingira ya kumponyoka Allah vyovyote iwezekanavyo. Akafanya aliyoyafanya, lakini hakufanikiwa. Tutakigusa kisa chake ikiwa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hotuba ya pili. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa tubu ilayhi faya najata taibin. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi nuril anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Faya ayuha nnasu usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni kwa mara nyingine juu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapozungumzia kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuogopa makamio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min akhyari ummati qauman yadhhakuna jaharan min sa'ati rahmatillah, hakika ni katika wabora zaidi ya umati wangu watu ambao wanacheka kwa kudhihirisha ukunjufu wa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wao. Wayabukuna min khawfi iqabihi wayabukuna sirran, na wanalia kwa siri, min khawfi iqabihi, kwa ajili ya kuogopa makamiwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abidanuhum fil ardi, watu hawa wa sampuli hii viwiliwili vyao vinakuwa duniani, wa qulubuhum fis samaa, lakini nyoyo zao zinakuwa mbinguni. Arwahum fi dunya, roho zao zinazunguka duniani. Wa uquluhum fil janna, lakini akili zao ziko peponi. Sasa huyu bwana ambaye baada ya kufanya machafu mengi kama anavyosimulia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema inna rajulan fi man qablakum a'ta'u Allahu malan wa walada, hakika mtu mmoja miongoni mwa watu waliotangulia kabla yenu Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mali na watoto. Fa asrafa ala malihi, akafanya vurugu nyingi, faulu nyingi katika mali zake kwa kufanya maasiya. Falam ya'mal min alkhairi shay'an qattu, huyu bwana hakuwahi kufanya Katika kheri jambo lolote, illa tauhida. Lakini yeye alikuwa akanushi kwamba Mungu yupo, anaamini ipo siku Mungu yupo na ipo siku atanichukua. Falamma hadharatuhu alwafatu, wakati ulipomfikia yeye muda wa kuondoka duniani wa kufariki, qalu libanihi, aliwauliza wanawe, ayya abin kuntu lakum, mimi nilikuwa ni baba wa namna gani kwenu nyinyi? Faqalu, wakasema, khaira abin, ulikuwa ni baba mzuri, ulitulisha vizuri, ulitufisha vizuri, ulitupa kila ambacho tunastahili kupewa starehe za dunia hii. Qala, akasema, fa inni lam a'mal khairan qattu, lakini mimi sikuwahi kufanya khairi yoyote kwa utajiri niliokuwa nao, sijawahi kufanya khairi yoyote. Sasa kama mimi nitakufa nikaenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hali yangu itakuwa ni mbaya. Akawaambia, fa idha muttu fahriquni, nikifa nichomeni. Hatta idha sirtu fahma, mpaka pale nitakapokuwa mkaa, fathanuni, nitwangeni au nisageni. Thumma dhuru nisayya fil barri fi yawmin asifin, kisha mkishapata lile vumbi gaweni mafungu mawili, kundi moja, fungu moja lipeperusheni katika anga, katika barakavu, siku ambayo kuna baridi, upepo mkali unaovuma. Wanisi fil barri, alafu kwingine litieni baharini. Watoto wanamuuliza baba, kwa nini tufanye haya? Yana faida gani haya? Anawaambia, fa wallahi la in qadara alayya rabbi la yu'adhibanni adhaban ma adhabahu bihi ahadan min alalamin. Fa wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, kwa haya machafu na maovu niliyokuwa nikiyatenda, la in qadara alayya rabbi, akinitia katika milki yake na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, la yu'adhibanni adhaban, ataniadhibu adhabu ambayo ma adhabahu bihi ahadan min alalamin, hakuwahi kumwadhibu yoyote katika walimwengu. Falamma mata rajulu, wakati alipokufa yule mtu, faalu ma amarahum bihi, wale watoto walioachiwa usia wa kumchoma baba yao walifanya kama alivyoamrishwa. Istimalul kalami khairun min ihmalihi, kuyafanyia kazi maneno ni bora kuliko kuyapuuza, kama wanavyosema watu wa qawaid usul fiqhi. Wakafanyia kazi maneno walioachiwa na usia wa baba yao. Huyu anamkwepa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyoyafanya kwa akili zake. Lakini fakala Allahu, Mwenyezi Mungu akasema, likulli shay'in akhadha minhu shay'a, akakaambia kila kitu kiliochukua katika vumbi la bwana yule chochote, addi alayya ma akhadta minhu, rudisha kile ambacho ukichukua kwa mtu yule. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine anasema fa amara Allahu al-bahra, Mwenyezi Mungu akaiamrisha bahari, fajamaa ma fihi, ikakusanya vumbi lote lililotupwa baharini. Wa amara al-barra, akaiamrisha barakavu, fajamaa ma fihi, ikakusanya vumbi lililopeperuka barakavu. Fa idha huwa qa'imun fi qabdati llah, mara yule mtu anashangaa amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yupo kikaangoni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alichokuwa akikihofia hakijafaa.
Kabla ya kumwadhibu akamuuliza, fakala lahu ma hamalaka ala ma sana'ta, ni kitu gani kikupelekea wewe? Qala, akasema min khashyatika ya Rabbi, nilifanya haya kwa ajili ya kukuogopa wewe ya Rabbi Mwenyezi Mungu. Katika riwaya nyingine anasema makhafatuka, ni kukuogopa wewe. Tayari yupo mbele za Allah na anatakiwa kuhukumiwa kwa sababu ya yale makosa aliyoyafanya. Tauhidi inambeba huyu bwana. Kisa chake kina urefu kidogo, lakini kwa sababu lengo ni kuzungumzia khaufu min Allah na tunaandaa mazingira ya kuizungumza mada hii, hatutaweza kuianza kwa leo. Tumetengeneza njia, tutaizungumza kwa upana wake siku nyingine. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma amilat thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogope siku hiyo, ni siku nzito sana. Yauma tubla sarair, siku siri zote zitawekwa wazi. Yale yote uliyoyafanya kwa siri yatakuwa hadharani. Allah subhanahu wa ta'ala anajua yanayofichamana katika nyoyo. Hata ukafanya chini ya bahari, Allah atayaumbua tu. Tujenge hofu katika nyoyo zetu, hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Madai tufanye kazi kwanza ya kutengeneza nyoyo. Nyoyo zimeharibika, hazina hofu ya Allah. Hakuna mawaidha yatakayofanikiwa kama nyoyo hazina hofu ya Allah. Tapatikana. Kitu cha kwanza na msingi wa uslubu dawa ni kuiandaa nafsi ya mtu aweze kupokea yale anayoyapokea, na hawezi kuyapokea kama ana hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyekuwa sayyidul khaifin, pamoja na kuambiwa amesamehewa yote aliyoyafanya yaliyopita, lakini hakuacha kusimama usiku. Wa ala dhalika masha kibarul ashabi, kibaru sahaba wa man ba'dahum. Na juu ya uslubu huo walipita masahaba kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Abdullah bin Umar siku moja yuko porini na wenzie, wamekaa mahali wanapumzika wale chakula, akapita mchungi anachunga ng'ombe alafu amefunga mbuzi. Wakamkaribisha chakula, akawaambia ana saimun, mimi nimefunga. Anamuuliza, unafunga katika jua kali na barakavu kiasi hichi? Basi tuuzie mbuzi wako. Akaambia yule mtumwa, akasema siwezi kumuuza mbuzi wa bwana wangu. Abdullahi akamwambia, lakini bwana wako hapa hakuoni. Yule mtumwa akamwambia aina Allaha, hakujibu chochote. Alipita akisema aina Allaha, aina Allaha, aina Allah. Ina maana hao wanaoniamrisha niuze mbuzi wa bosi wangu, hali ya kuwa hajui, lakini Allah ananiona, wao hawamwogopi Allah. Abdullahi alipofika nyumbani alikuwa kila saa anasema aina Allah, aina Allah. Akamtafuta yule mtumwa akamnunua, akatafuta na wale wenye mbuzi akawanunua, akamwacha huru yule mtumwa na akampa na ile mifugo yote iwe ni ya kwake kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini sisi hatuna hofu za Allah subhanahu wa ta'ala? Unapata ajira leo, mshahara wako 200,000, lakini baada ya miaka miwili tayari una majumba yasiyopungua 10. Umepata wapi hii? Hauna hofu ya Allah. Umeajiriwa nyumbani kwa mtu, wewe amekuamini, amemkabidhi nyumba, lakini unaiba vitu vyake. Hofu ya Allah iko wapi? Iko wapi hofu yako wewe bosi anayekuja mke wa mtu kazini, ukatoka naye ukafanya naye machafu, tena zaidi hata anayofanya na mume wake? Hofu ya Allah iko wapi?
Kwa ajili ya cheo chako? Yuko wapi tajiri anayewadhulumu watu haki zao kwa ajili ya utajiri wake? Hofu yake iko wapi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunakaribia katika uchaguzi, watu wamuogope Allah. Ndo wakati mbaya kabisa watu wamemshikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uzakuta mtu na akili zake na digrii yake anaenda kuoga njia panda uchi. Huyu mtu ana hofu ya Allah, alafu anatafuta kitu ambacho wala hawezi kukitendea haki, katafuta moto kupitia moto. Hofu yake kwa Allah iko wapi? Tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo msingi wa kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwogopa Allah utayaacha yale aliyoyakataza Allah na utayafata yale aliyoyaamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah Ta'ala amira wa mukhbira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arwan khulafa'ir rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam ونجنا من الظلمات إلى النور. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. نحن مسيئون من ذنبنا تائبون يا رب الورى فلا تؤاخذنا بما فعلنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أفضل وأعز وجل وأتم وأكمل الصلاة.